Baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ambureni jimbo la Meru wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambao ni mabalozi wa nyumba kumi na wajumbe wa mkutano mkuu wa kata, wamerudisha vyakula na mali walivyopewa na mgombea udiwani wa kata hiyo katika ofisi ya chama kata kwa madai kuwa hiyo ni rushwa ambayo chama inapinga mgombea kutoa katika kipindi cha uchaguzi. Uamuzi huo uliofanywa na wanachama hao kwa madai kuwa mgombea udiwani wa CCM kata ya Ambureni Faraja Maliaki kugoma kufungua geti nyumbani kwake pale wanachama hao walipokwenda kupeleka vyakula kama mchele, mahindi, unga, sabuni, sukari na chumvi, na kuamua kupeleka vyakula hivyo na mali ofisi ya chama ili viongozi wa kata waweze kumkabidhi. Kwa upande wake, katibu wa CCM kata ya Ambureni Josiah Molel alipofuatwa ofisini kwake na kuulizwa tukio hilo, kwanza alikiri tukio hilo kutokea, lakini aliwaagiza mabalozi hao wajumbe na wana CCM kupeleka vyakula na vifaa nyumbani kwa mgombea kwa kuwa chama hakijamtuma yeye kufanya hivyo na kamwe chama hakiwezi kupokea vitu hivyo kwa sasa kwa kuwa viongozi wa juu wa chama wanapinga rushwa kwa nguvu zote katika uchaguzi wa ndani. Akijibu tuhuma hizo, diwani wa zamani ambaye anawania tena kiti hicho Faraja Maliaki amesema kuwa waliofanya tukio hilo ni watu waliopangwa na mgombea mwenzake wenye lengo la kumchafua kisiasa, kwani yeye anajua taratibu na kanuni za chama na hajawahi kufanya hivyo, pamoja na kwamba anamiliki taasisi ya Faraja Foundation inayotoa misaada mbalimbali katika kata hiyo. Mara ya mwisho alitoa msaada wa mahindi na vyakula Disemba mwaka jana.
Sisi tumechoka na haya mambo.
Hiyo ofisi
Tulimpa miaka 5 hajatufanyia kitu chochote. Barabara jinsi unavyoiona. Sasa hivi akigombea na akipata huo uongozi atatufanyia kitu gani?
hatumtaki, hatumtaki vyakula vya watoto yatima.
Hatumtaki, hatumtaki tena. Hatumtaki tena. Tumerudisha vitu vyake hivi hapa.
Tukarudisha.
Hivi hapa tumevirudisha hivi hapa. Hatuvitaki hivi hapa. Tumeleta kwa ofisi.
Mwandishi wa habari, mwandishi wa habari, tumesimama leo, tumesimama leo, hatutaki Faraja.
Hatumtaki. Hatumtaki. Hata tutimizie nini? Tulishamchagua awamu ya kwanza.
Mwambie aje,
Sasa hivi anapogombea, anagombea anatafuta nini?
mwambie anatembeza vyakula vya yatima, hatutaki Faraja.
Naona huko kwenye uchaguzi. Huko kwenye uchaguzi kuna kitu, kuna huko kwenye
Hatutaki vitu vyake hivi hapa, hatutaki.
Hakuna,
Hana msaada,
uchaguzi kuna kitu anachotafuta.
hakuna atakayeingia, hakuna atakayeingia, hakuna.
Kwa hiyo sasa kama kuna kitu anachotafuta hatutaki tena.
Mwandishi wa habari, nimefiwa na mwanamume 95, ameninyima hata tasa.
Tunateseka.
Hata ni hapa ni wajane.
Elieka Edward Muro ameninyima tasafu, na mimi nimefiwa na bwana wangu 95.
Hatutaki. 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 Hatutaki.
Hatutaki Faraja. Mwambie aje atufunze kijijini.
Pigeni kuka.
Hatumtaki.
Hatutaki.
Mwandishi wa habari, nimefiwa na mwanamume 95 akiwa kama diwani, miaka 5 amefanya nini?
Naona huko
Hatusema hatutaki Faraja.
hatutaki Faraja sisi.
CCM hatutaki Faraja.
Kwa viongozi wanaopenda rushwa hatutaki Faraja.
Hatutaki mchele na sabuni.
Hatusaidie kitu chochote.
Tunamrudishia mchele na sabuni. Hiyo ni yatima, hiyo ni yatima na sabasa. Hey. Mwandishi wa habari, mwandishi wa habari, mwandishi wa habari anatangaza vyakula vya yatima kuweka watu wa diwani.
Hatusikilizi wala hana muda na sisi zaidi ya kunyanyasika.
Hela ya Samia Suluhu imetoka.
Mimi kwanza yatima nikiwa kama Elieka Edward ninayo miaka mingapi?
Wanagana anatupa leo leo. Hatutaki. We, sikiliza, ile leo leo inatoka wapi?
95 mpaka leo hajanipa msaada wote.
Ile leo leo inatukausha damu inatoka wapi? Wenyewe wanatoa, wanachukua hela, wanakuja tunakopeshwa kwa njia ya leo leo. Kwa hiyo tumechoka.
Mwandishi wa habari, mwambie Faraja hatumtaki.
Mimi mwenyewe nadaiwa kila kona leo leo na kigoma nimeshaachana mpaka na mume wangu.
CCM haimtaki Faraja.
Naomba hicho kitu kimfikie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Hata juzi nikitoka Dodoma, hatutaki Faraja. Mwandishi wa habari, hatutaki Faraja.
Familia yake angalii watu wa serikali.
CCM haimtaki Faraja.
Hiyo kitu imfikie Rais Samia Suluhu Hassan.
Tuangalie sisi wananchi tunayoteseka, naangalia familia yake.
Anaanga ane.
Imfikie kwa sababu sisi tuna uchungu sana.
Mimi Elieka Edward Muro, mimi ni mjani, nimefiwa na mume wangu 95 mpaka leo ameninyima mpaka tasafu akiwa kama diwani, mbona hajanitetelea?
Hapo tuna uchungu na CCM yetu. Sisi ni CCM kindaki. Kurudisha mchele.
Tunamrudishia mchele wake, anachukua mchele ya watoto yatima anatembezea ili tumpe kura.
Watoto yatima jamani, ni laana, ni laana.
Ni laana hiyo, ni laana, laana.
Watoto yatima ni laana. Ni watoto yatima ni laana jamani. Ni laana jamani.
Anachukua mchele wa watoto wa shule anatembeza kijijini ili tumpe kura.
Unataka tufanye nini jamani?
CCM tumemkataa Faraja.
Samia, jamani, tusikie mama Dr.
CCM tumemkataa Faraja.
Suluhu Hassan, tusikie mama wa taifa, tusikie jamani,
CCM hatumpi Faraja kura. Hatujaenda kwake, tumekuja kwenye ofisi ya CCM. Sasa tukachukua fomu hapa ofisi ya CCM. Ndio maana tunaleta malalamiko ofisi ya CCM. Hatumtaki Faraja, anarudia udiwani mara mbili. Kwa nini? Tumeleta vitu ndio anatembeza.
arudishe kwa watoto yatima,
Arudishe kwa watoto yatima. Mchele na masabuni anayotugawia tumpe kura, apelekee yatima. Leteni vyakula.
arudishe kwa watoto yatima.
Ati arudishe, anachukua vyakula anatembezea kijiji vyakula vya watoto yatima, arudishe.
Na mimi naitwa Sabrina Emmanuel Ndosi. Mimi ni Mtanzania, mzaliwa wa Mbureni, kata ya Mbureni. Udiwani namfahamu kwa kina. Huyu ni ndugu yetu, alishagombea udiwani mara ya kwanza, sasa hivi anataka awamu ya pili. Miaka 5 hajatufanyia kitu chochote. Sasa hivi anagombea, anataka kitu gani? Labda tumuulize anataka kitu gani? Mchele ndio huyu huu hapa, anagaia wananchi, anagaia wananchi. Sasa sisi kama sisi tumerudisha huu mchele, sisi hatumtaki, hatumtaki kabisa. Ina maana uongozi uko kwenye roho ya mtu. Ina maana uongozi uko kwenye roho ya mtu, na uongozi ni wewe mwenyewe unajua. Tutamchagua mtu tunayomtaka sisi, anaotutekelezea, lakini sisi hatumtaki kabisa. Mchele huu hapa mchele anatugaia mchele huu hapa, tumeurudisha hapa kwenye ofisi ya kijiji, aje auchukue huu mchele, hatuutaki. Ndugu, kwanza nimeshukuru sana kwa kuja mahali hapa. Nilikuwa napita hivi nikaona hii na nikasema nirudishe. Kwa sababu wajane wanateseka, wayatima wanateseka, michele ya yatima ndio hii hapa. Kwa hiyo sisi tumerudisha hii michele. Hatuwezi kurudisha kwa sababu sisi hapa ndio tulichukua. Hatuwezi kurudisha kwenye ofisi ya chama kwa sababu hatuwezi kurudisha kwake, kwa sababu tukifika kwake gate afungui. Gate lake hatuwezi, gate afungui kwake wala kwake hatupafahamu. Hata ndio maana tukaja ofisi ya chama na tukarudisha vitu vyake. Tunaambia chama hivi, sisi CCM tunaipenda, tunaipenda sana, lakini tunataka kiongozi bora. Kiongozi labda atakatuongoza kwa nia bora. Hatumtaki, tunataka kiongozi anayetuongoza kwa maadili mazuri. Sio ndio hivi tunavirudisha hapa hapa, hatuvitaki vitu vya watoto yatima. Tunavirudisha hapa hapa, hatuvitaki. Arudishe huko huko, lakini sisi arudishe huko huko anakwenda kuwaonga, lakini sisi CCM tunaipenda kwa sababu ni damu ya CCM.
Kwa jina naitwa Mary Tadei, niko kwenye kata ya Mbureni. Tumekuja hapa kumrudishia diwani mchele wetu, ametuonga ili tumpe kura, na hatuwezi kumpa kura kwa sababu hajatufanyia kitu. Kwanza sisi wanawake tumeletea mikopo, hatujaona mikopo imeenda wapi mpaka sasa hivi tunanyanyasika. Hatumtaki diwani, tunataka nani mgombea ambaye anatuweza kutusaidia kazi zetu hapa mtaani kijijini kwetu. Barabara imeharibika, anatuonga kila siku mchele na sabuni. Tumemrudishia michele yake. Kuja saa 1 kamili mheshimiwa, tuko hapa tumemrudishia michele yetu. Tumekuja kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi tumrudishie vitu vyake. Tunamtaka kiongozi mpya, kiongozi Mbureni, kwa sababu geti lake anafunga.
Tulikuja kwa sababu ya kulalamika.
Ukienda kulalamika, mna mtu atakampa kura diwani.
Nimekuja kulalamika.
Tripu hii tunamtaka kiongozi bora. Tujamkuta, tumepela hapa, tumekaa, tumemletea michele yake na masabuni zake.
Shida tumekuja kulalamika hapa kwa sababu huyu Faraja kwanza hatusaidii, pili anatunyanyapaa sisi. Akipewa anachopewa anaenda ile msaada wa watoto ile yatima anaenda kwanza, Faraja anaenda kuuza vitu vyote, Faraja anaenda kuuza, hawasaidii watoto watima.
Naomba wasichana,
Na pili, ukienda kumlalamikia hakusikilizi, hakusikilizi Faraja, anatuonga kama
nataka nini?
Kama alivyoleta mchele
Anakuonga anataka nini?
anatuonga ili tumchague. Hatumchagui kwa sababu hana msaada kwetu. Ametoa kwa kila mtu ili tumpe kura.
anatoa kwa kila mtu, anasambaza kwa sababu zapepewa bure,
Kura
Hatumpi,
pewa kura.
hatumpi kura ya kuonga.
hatuwezi kumpa kura.
Mtu ambaye hana msaada kwetu hatuwezi kumchagua.
Tumeleta mchele hapa CCM, Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Meru, ofisi ya kata. Tumeleta ofisi ya kata kwa sababu kwake hatufunguliwi.
Tumemkataa Faraja.
Tunaambiaje chama sisi kama sisi? Tumesema kisimame imara.
Mwandishi wa habari.
Tusimame imara kwa sababu CCM mimi naipenda. CCM naipenda, alafu nina damu ya CCM. Umeshanielewa? Alafu naona hivi.
Mwandishi wa habari andika, barabara haifai.
No, nyamaza. Ngo. Mimi naona hivi wanaogombea wanagombea kwa maslahi fulani. Labda kuna kitu wanachotafuta. Sijui unanielewa? Kuna kitu wanachotafuta. Kama na maana wanataka kutumikia wananchi. No, subiri. Kama kuna kitu wanataka kutumikia wananchi, wasingetembeza mchele.
Andika, tangaza leo. Hatumtaki Faraja. Hatumtaki Faraja.
Umeshanielewa? Wangeachia wananchi wafanye kazi yake.
Waandishi wa habari hatumtaki Faraja.
Kwa hiyo kitu ninachoomba, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Muungano wa Tanzania.
Anatembeza. Oneni, anatuletea mchele na sabuni, anatutembezea kijijini tumpe kura.
Nyamaza, nyamaza we mjane. Naomba nyamaza.
Anatembezea.
Mheshimiwa, mheshimiwa,
Anatembezea sabuni.
nisikilize. Kitu nachoomba. Nyamaza kwanza. Auzu billahi na shetani rahimu. Bismillahir rahmanir rahim.
Anatembeza
Mwenyezi Mungu, nakuomba Mungu utusaidie.
sukari na mchele tumchague kwenye kura.
Mheshimiwa Rais, mimi ninachokuomba, hawa watu wako waweke kwenye mstari fulani, kwa sababu unavyoona wanagombea kwa maslahi. Kama wanawake sisi tunatembezwa mchele ili tuuze utu wetu.
Anagombea kwa maslahi,
Na mimi ni mwana CCM. Hiyo hatutaki. Tunataka kiongozi bora. Katibu naelekea ameongwa. Katibu naona kama amepewa mchele, hajafungua ofisi.
Mbona katibu asifungue ofisi? Hii ni ofisi ya kata, mbona sifunguliwe?
Tumekuja
Ofisi ya kijiji mbona sifunguliwe?
hapa kutoa hivi vitu.
Ameongwa. Ameongwa, ameongwa.
Tumekuja hapa kutoa hivi vitu. Sitaki haramu, nimekuja kutoa hivi vitu. Sitaki haramu, nimekuja kutoa hivi vitu ili vitu nani, sitaki nile haramu na watoto wangu.
Tumekuja kutoa vitu Faraja anayotembeza kijijini.
Vitu viko hapa. Katibu sijui katibu ndio amekuja au ndio huyo amevaa helmet au.
Fungueni ofisi tumlete vyombo vyake hapa.
Nataka, sitaki haramu, vitu viingizwe huko, katibu wale na huyo kiongozi wake.
Viingize vitu viingize.
Yaani amefunga gate, tutaingilia wapi?
Mpelekeni yupo, mpelekeni yeye nyumbani, mpelekeni nyumbani, wekeni pale getini kwake.
Tutaingilia wapi? Tutaingilia wapi? Tutaingilia. Tumeleta CCM kwa maana hapa ndio tufanya nini?
Hapana, hapana, CCM ni ya watu wote.
Ndio hivyo. Wewe ndio katibu nini? Kama ni katibu ingia pale tukukabidhi vitu.
CCM ni ya
Wewe jina latoka Dodoma.
Kama ndio katibu
mletoa nyumbani.
Faraja jina latoka Dodoma.
tunakuletea tukukabidhi vitu. Kama huyu ni katibu tunampa vitu, tunamkabidhi huyu. Hatutaki huyu. Kama ni katibu tunamkabidhi vitu vyake aingie na oi, oi, tunamkabidhi vitu. Oi, oi, tunamkabidhi vitu vyake. Kama ni katibu tunamkabidhi. Tumkabidhi, tumkabidhi, tusimkabidhi, tumkabidhi, nimkabidhi. Sikiliza, huyu katibu wetu anaga shida. Anajua manyanyaso tunaopata. Anajua manyanyaso tunayopata huyu katibu. Huyu katibu anajua manyanyaso tunayopata.
Tunaheshimika sana, na ni chama ambacho kinamruhusu kila mmoja agombanie.
Kweli kabisa.
Leo unaruhusiwa kugombania, leo unaruhusiwa kugombania, sawa? Kwa sababu hata tukipiga kelele kwamba amewaletea sabuni, anaweza akasema sijawaletea watu sabuni, si kweli? Anaweza akakataa. Alafu tunaweza tukaleta pia taswira kwamba inaweza ikaonekana kwamba aliyeleta waandishi wa habari ni mgombea ambaye yuko madarakani. Sasa tunamharibia yeye sifa yake tena kule wilayani kwamba inawezekana, maana inawezekana sisi tunamtaka labda urais au mtu mwingine anamtaka urais, maana kuna wagombea sita waliochukua fomu, wako sita waliochukua fomu jana, sawa eh?
Ndio hivyo. Ndio hivyo, ndio hivyo. Tunataka jina litoke Dodoma, Tabora.
Na watarudi kwa mapendekezo ya vikao. Sisi tuna vikao vyetu. Mimi siwezi mrudisha Faraja, siwezi mrudisha urais, wala mgombea yote anayechukua fomu, wala wagombea wanarudishwa kwa vikao.
Sawa.
Vitakaa vikao vya kata, vitakaa vikao vya wilaya, vitakaa vikao vya mkoa. Wanamrudisha mgombea watatu. Wakirudisha wagombea watatu, yes, mnapiga kura, tutaenda kwenye kura wote. Kama wote hapa ni wapiga kura, maana isije tena kuwa Tunapiga kelele, kumbe na nyesi wa mwitikio.
Mimi ni rasmi.
Mnaondoka, tunaenda kwenye ukumbi tunapiga kura. Nyesi kuna mgombea mnamtaka. Huyo mgombea mnayemtaka mtamchagua kwenye kura. Alafu hizo kura tena zitakuja kwetu. Zitaenda wilayani, zitaenda mkoa, aturudishwa mtu
Moja.
Mmoja.
mmoja.
Wala sio rais wala sio Faraja, kuna mtu
Wala sio aturudishwa tena nani?
Hakuna kati ya wale watu watano tunagombea
tunayemchagua. Rais hayupo wala Faraja, kuna mtu tunayemtaka.
Kwa hiyo
Rais Faraja hatumtaki. Kuna mtu tunayemtaka.
mtaka.
Sasa nyinyi hamwezi ukachagua.
Sasa mimi siwezi kuchagua, wewe huwezi
Tunachagua.
Wala katibu hana katiba, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe.
kuchagua, mama hawezi kuchagua, wala wanaletwa na vikao. Alafu pia sisi ni watu wazima, wa mama wangu, kuja kupiga ukunga kwenye ofisi za chama inaleta maana ambayo sio nzuri.
Ni kama tumepiga ukunga kwa ajili hata huyu diwani tangu apate udiwani hatujaona maendeleo yote.
Hata sawa. Tunachokisema ni kwamba, sikiliza mama, tunachokisema ni kwamba nani alikwambia diwani anarudishwa?
Hakuna.
Nani anakwambia rais anarudishwa?
Alipostaafu mbona hajatupa maendeleo miaka 5?
Nani anajua rais anarudishwa?
Anagombea kwa sababu gani?
Nani?
Anagombea kwa sababu gani?
Anagombea kwa sababu gani?
Hata mimi sinagombea. Si haki ya kila mmoja kugombea.
Afadhali wewe ugombee.
Si haki ya kila mmoja kugombea.
Kwa nini huyu?
Kwa hiyo, ngoja tumalize. Tunachokiomba ni kwamba
Mimi naapa mbele za
Haya.
sikilizeni.
Mwenyezi Mungu.
Maisha ni haya haya.
Tuko na katibu hapa. Tuko na katibu wa chama hapa.
Mama Jengo, mama nani?
Tuko na katibu wa chama hapa. Tuko na katibu wa chama hapa.
Sasa mnapeleka wapi wewe?
Tunaweka hapa hapa.
Mnaweka hapa
Tunaomba hivi.
Tunampa katibu. Huyu ni katibu wetu na namheshimu na namjua ipasavyo.
Mimi sikilizeni, mimi hivi vitu nilileta nyumbani.
Na kujua ipasavyo, wewe ni katibu. Usituchanganye mafaili.
Aliyowaletea ofisi ya chama iko vipi kitu chochote?
Na mchana nataka kugoma ukakaa shuleni. Yaani ni viwanja wa katibu.
Ni eneo nimeshakueleza.
Wewe na katibu.
Mimi ni katibu wa chama.
Au ni kuja
Mimi na
wewe, rudisheni pale pale.
Rudishe.